Seke seke linanipakala, seke seke linafanya na
Ah, nimeelewa. Kumbe unajua kila kitu kinachoendelea ndani ya hii nyumba.
We, yani hii nyumba imenisababishia na nini matatizo. Hapa nimetoka kukutushwa. Sawa? Na nimeambiwa pesa zangu mnazo nyie. Pesa zipi?
Linaninyima raha, seke seke linanipakala, seke seke linafanya nashindwa ku
Usamehe mgangu. Wewe usamehe mgangu. Tulia. Tulia. Tulia kaka, tulia. Tulia brother. Tulia brother. Brother, tulia kwa nini brother unakuwa brother? Tulia brother, unakuwa brother? Brother, unakuwa unaanza kukimbia kimbia ovyo.
Ah, mkangu niache mkangu. Sio mimi. Mkangu samehe. Mkangu niache.
Ah, brother, nimekuwa mke wako tena mimi brother.
Mkangu. Ah, mkangu.
Nimekuwa mke wako tena mimi. Eh, brother, brother, umechanganyikiwa brother.
Mkangu. Mkangu.
Unanikimbia tena mimi. Brother, unanikimbia mimi tena. Mimi nimekuwa na nini tena unaanza kunikimbia?
Mdogo wangu.
Alafu unaniita mke wangu. Eh, brother ndio nini hicho?
Seke seke, seke seke jamaa, seke seke, seke seke.
Ah, bwana Maki, kama nilivyokuambia bwana, niko maeneo ya hapo mbele hapo ndio ninaishi pale.
Niambie. Hapo mtawakati hapo.
Lakini ile nyumba bwana inanihangaisha. Kuna maeneo fulani hapo kwa Feruzi, sijui unapafahamu.
Feruzi.
Kuna bwana mmoja hivi Feruzi ana vijedi fulani hivi.
Huyu jamaa anakaa mtaa wa pili hapo mnene mnene hivi upande wana na mwele mwele.
Huyo huyo huyo.
Eh, namfahamu huyu jamaa.
Ile nyumba bwana ndo aliniuzia. Lakini bwana ile nyumba inanisumbua sana.
Kwani wewe nyumba ulipata pataje?
Bwana ile nyumba nilipata, kuna dalali mmoja hivi alinitafutia, anaitwa
Ni dalali wa huu mtaa?
hii ni wa huu mtaa anaitwa.
Wa huu dalali maarufu ni Stanza.
Huyo huyo ni huyo huyo Stanza huyo.
Kumbe ndio huyo dalali? Ah, huyo dalali namjua.
Bwana.
Kama ni yule dalali, ah, isee kwa hapa yuko vizuri, umepigwa. Yule dalali anachoangalia ni pesa tu ndugu yangu. Kuna jamaa yangu mmoja alimpangishia nyumba, alimpata huyo dalali. Akamwambia ile nyumba ni nzuri, self container. Ile nyumba maskini, yule jamaa alihangaika. Ilikuwa ikinyesha mvua tu.
Yeah.
Mafuriko yote yanaishia mle ndani. Kwa yule jamaa sio mtu mzuri.
Kwa kumbe huyo jamaa ni tapeli eh?
Yule jamaa shida sio tapeli, anapenda sana pesa. Sio mkweli, ni muongo muongo sana.
Ah.
Unataka uniambie ndugu yangu mpaka sasa bado unaishi kwenye ile nyumba?
Bwana, bado naishi pale. Japo kuwa nahangaika na yale majanga, yani mpaka nawaza sijui nitaishije, yani mpaka nachoka. Linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili.
Ah, ndugu yangu, mpaka nakuonea huruma. Yaani ile nyumba mpaka sasa hivi unaishi na uko hai kweli? Ndugu yangu, ile nyumba ina mikasa mingi sana. Ngoja nikupe mkasa wa ile nyumba, mkasa mmoja tu. Kuna jamaa alitoka huko mkoani, alikuwa anakuja kutafuta kazi.
Mhm.
Akapata kazi ya ulinzi kwenye ile nyumba, ya kuwa anafungua geti.
Ndio.
Yule jamaa alivyoingia tu, akapotolea mle mle, hakuwahi tena kuonekana.
Ah! Wewe acha.
Familia yake ikatoka kijijini kuja kumtafuta yule bwana. Ilivyoingia mle ndani yenyewe familia nzima ikapotelea mle mle. Kwa hiyo kifupi ile nyumba haifai kabisa.
Sasa ndugu yangu unaweza kanisaidieje? Maki mimi mwenyewe mpaka nawaza, naweza nikaja nikafa pale.
Seke seke, seke seke jamaa, seke seke, seke seke jamaa, tia
Sasa unalia nani mnyama mimi nalia sasa.
seke linamtesa ndugu na jirani, aseke seke seke linanitesa nje na ndani, seke seke.
Ndugu yangu, nachokushauri kwa hili tatizo unalo, tatizo ni kubwa sana.
Bana, mimi mwenyewe naliona kwa kweli. Nahangaika ndugu yangu.
Ushauri nataka nikupatie, unaonaje uende kwa mganga?
Kwa mganga?
E, mganga wa kienyeji.
Kwa mganga?
Ndiyo ndugu yangu, uende kwa mganga, hili swala ni kubwa sana.
Sasa ndugu yangu, mbona mimi kwa mganga nishawahi kwenda zaidi ya waganga, mimi pale napeleka, lakini hamna kila kitu. Basi sawa, kama wewe unamwamini wewe mganga wako, basi sawa. Ila ujue mimi mpaka imani na waganga imeshaisha kabisa.
Maana najaribu kila ninapoleta mganga pale anashindwa. Naleta mganga pale anashindwa. Yaani mpaka nawaza sasa hili swala labda sio hata mganga hawezi.
Changamoto ni kwamba hujakutana na mganga mzuri. Mimi mganga wangu namuamini, ni kiboko, komesha ya waganga.
Una uhakika ndugu yangu?
Yuko vizuri mganga wangu. Kwa hiyo tatizo lonalo, nahisi atakutibia na utapona vizuri.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Ngoja mimi niende nyumbani, wewe utanipitia pale nyumbani. Kwangu wewe tunapafahamu.
Kwenye ile nyumba? Kwenye ile nyumba siwezi kuja kabisa. Ile nyumba ina masekeseke.
Sasa unanipitia tu tunaondoka?
Hapana, nikushauri. Fanya kitu kimoja. Utanikuta pale ulipo nikuta tunakula miogo. Pale ndo maskani, yani ile ndo maskani napenda sana kukaa pale muda mwingi.
Yale maeneo pale.
Utanikuta pale.
Basi fresh, mimi ngoja niende nikajiandae. Alafu baadaye nitafanyaje? Nitakupitia pale.
Basi haina noma, mimi nikuache.
Basi poa.
Haya poa.
Haya fresh jamaa.
Nyumba yenye mizimu yo, na mwenye nyumba pesa taki kuzirudisha, hajui nyumba inatulaza lojuju ajuju seke seke lina ninyi mara seke seke lina nipa.
Mbona haya mazingira kama nafahamu? Ni sehemu gani? Au ndio kwa yule mganga ambao sisi tulienda?
Kuna mganga mlienda huko?
Haya maeneo mimi nishafika na nilikuwa na jamaa yangu fulani hivi anaitwa Kenice. Na njia ni hii.
Ila hii njia mimi kuna mganga naye
Mwamini.
Sana.
Karibuni vijana, karibuni. Mugaruke, mugaruke, mugaruke. Kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume. Taratibu, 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 taratibu. Kijana, kinyume nyume. Mmerudi tena. Mmerudi tena.
Ndio mganga.
Mmerudi tena.
Ndio mganga, tumerudi tena mganga. Nimemleta ndugu yangu mganga.
Kijana.
Naam.
Wewe kwangu sio mgeni.
Namjua huyu mganga.
Ndio mganga, ndio nakwambia. Yaani hapa matatizo yako yote yanakwisha kuanzia leo muda huu. Amenisaidia sana mambo mengi sana huyu mganga, namwamini.
Sasa mganga, ile siku ulituambia kwamba tuingie chumbani. Tulivyokuja kutoka tukakukuta haupo. Kwa nini haukuaga?
Kijana, ile nyumba ina matatizo makubwa sana. Imemwaga damu ya watu wengi sana. Haswa kama mimi nilinusurika kidogo sana. Lakini Kama wasingekuwa wakuu wangu nisingelikuwepo. Walinishika wakanikarabati. Walivyonikarabati kijana, nyinyi usiku hamlali, ila mnajua mnalala kwenye ile nyumba. Mnalala juu ya bati. Asubuhi mnapoamka mnajiona mpo kwenye ile nyumba. Ile nyumba siwezi nikarudi tena. Ile nyumba ina matatizo, imemwaga damu za watu wengi sana. Kijana, hata ndugu yako kupotea, tatizo ya ile damu iliyomo ndani. Mnaua watu wasiokuwa na hatia, mnamwaga damu ya mtoto mchanga asiyekuwa na hatia. Kijana, kimekuleta nini tena hapa kwangu?
Kilichonileta mimi ni kunisaidia mganga.
No, haiwezekani, haiwezekani. Mmenitia kwenye matatizo makubwa.
Seke seke seke, hivi ni la nini jamani?
Yapo mengi ya kusema kuhusu seke seke, ila moyoni mwangu nimejawa na shida. Seke seke lanitesa jamani, seke seke laniumiza jamani, nani wa kuniokoa? Seke seke lanichanganya, nani wa kuniokoa jamani? Seke seke lanichanganya. Kama mganga likuja nyumba kaikimbia, mimi ni nani jamani?